Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakukumbusha ya kwamba leo ni Monday, usifikirie ni Sunday. Jana ilikuwa ni Jumapili. Leo ni Jumatatu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Tumpe Yesu sadaka nzuri kwa hiyo. Hii ni mwaka na siku ambaye hatujawahi fika. Ile imepita hatutaona milele. Hakuna siku ambayo itafika useme leo ni 2023. Hakuna kwa maisha yote. Mpaka tuende mbinguni hautaona, imeisha, imetoka hiyo. Tunapata mwaka mpya, siku mpya. Hata leo Jumatatu ikipita hatutaona tena. Tunaenda tunapata Jumatatu nyingine tofauti, sio kama hii, kwa sababu hiyo Jumatatu itakuwa na tarehe yake. Kwa hivyo Mungu akasema na iwe siku, akaiumba siku, akaumba siku ya pili Mwanzo, akaumba siku ya tatu, akaumba siku ya nne, akaumba siku ya tano, akaumba siku ya sita, akaumba siku ya saba. Hiyo ni Mwanzo. Ni Mungu aliumba siku, akatenga mchana na akatenga usiku. Akasema mchana iwe kuna mwangaza, kuna jua, usiku kuwe kuna giza na mwezi. Akaitenga zote mbili. Akaumba siku. Bwana akaiumba siku, siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Akaamuru siku ya saba, akasema ni siku ambaye ni sabato takatifu ya watu wangu watakuwa wanapumzika, ili kukumbuka ile uumbaji ambaye aliumba dunia na kuiumba siku. Siku iliumbwa na Mungu. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo mwaka ambaye imepita ni Mungu aliumba mwaka. Utengeneza mwaka, utengeneza mwezi. Hii ni mwezi wa kwanza, hii ni mwezi wa pili na ya tatu. Nataka nikufikishe mahali kwamba Mungu huumba siku. Every day He create the day, He create months. Hallelujah. Hiyo ni ufunuo. Anaumba mwaka, anaumba siku, anaumba saa. Amen. Sasa ile mwaka ambayo tumepita hatutawahi ona tena. Sasa tunashukuru Mungu kwa kutufikisha mwaka nyingine mpya ambaye ni mpya. Leo ni tarehe 1. Kwa hivyo mtu ashangilie Mungu hapo. Ashukuru sana kwa hiyo. Sababu kulikuwa na mtu wenu na yuko sahi, rafiki yako hayuko sahi. Haleluya. Yule ulikuwa unamjua rafiki yako hayuko sahi, ako kaburini. Hata kijana mmoja, hiyo ilinistua juzi. Nilitaka kumpatia gari yangu nyingine iko mahali. Sasa nikamwambia kwa sababu sina ufunguo wa hiyo gari, nikampa namba ya watu wa kutengeneza funguo. Ako na gari nyingine ya kahaya. Sasa pigia huyu, mtajitayarishe muende mpaka Mariakani nyumbani, alafu tengeneze ile gari uende naye. Sasa tukiwachana kwa Nyali, mimi najua akaongea hapo. Mimi nikaenda na shughuli nyingine.
Ikapita wiki moja, wiki ya pili nikauliza, hii mtu amenyamaza namna gani? Na nilimwambia aende achukue gari. Wiki ya pili. Sasa wakati tunaenda Mariakani nyumbani, nikampigia nimwambie sasa niko Mariakani, nipe namba ya yule mtu wa funguo ili atengeneze hii gari ndio nikuje naye vile tulikuwa tumeongea. Ile mtu alishika simu yake ni bibi yake. Halo, nikamwambia wapi brother? Ni mtu ameokoka. Akaniambia saa hii huyu mtu ni marehemu. Hata nilistuka. Ati hata tumemzika. Ni jambo ilistua. Hayuko. Ilistua sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wewe Mungu amekuweka mpaka hii siku ya leo, umeona siku nyingine. Kuna wale hawakuona, wamekufa wengi sana. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Yaani una sababu, kuna sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Bila kuogopa, bila haya, bila stress, kwa sababu uhai ama kuishi ni bora zaidi kuliko kwenda kaburini. Maana kaburi sio mzuri, na si vizuri watu wakuje kwa mazishi yako. Wenda kwa mazishi ya watu wengine ukazike, lakini si wewe watu waende kwa mazishi yako. Mchungaji anasema nini leo? Wewe uende kwa wengine, lakini wewe watu wasikuje kwako ati wanakuzika, tunaenda kwa mazishi yako. Mtu angekuwa ameruka hapo na kushukuru Mungu kwa hiyo ufunuo, kwa sababu unakemea mauti, unasema nakemea mauti, sitaki kukufa, mimi sitaki kuwa mgonjwa. Watu wa Mungu wataishi kwa imani, na watu wa Mungu wataishi kwa neno la Mungu. Tutaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Hatutaishi kwa sababu ya chakula, lakini tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Mtu anaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru leo Mungu kwa sababu ametulinda kwa miaka hiyo imepita, miezi 12. Mpaka leo tuna mwaka mpya ambaye Mungu ametupa neema tukaweze kuona siku hii. Ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye anajua Mungu anajua kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akasema katika Zaburi, maana leo hii ibada ni ya kushukuru Mungu. Jana tuliongea tukamwambia Mungu, hii mwaka ninataka hii, ninataka kuishi hivi. Uliongea na anga yako jana, na leo ni kushukuru Mungu. Haleluya. Leo ni kumpa Mungu sifa, asante kwa yale ametupatia. Amen. Jana ulimwambia Mungu yale ambaye unataka na alisikia, na vile uliamurisha siku mwaka kuanzia siku ya leo, hiyo mambo uliyosema inakufuata kwa jina la Yesu. Inafuata mtu, takufuata. Uliamurisha mwaka, ukasema nataka kwa hii mwaka nibarikiwe, kwa hii mwaka milango zifunguliwe za ajabu, kwa hii mwaka niwe mtu wa baraka.
Zitakufuata kwa sababu umeamurisha mwaka vile wewe unataka. Haleluya. Na hivyo hivyo itaenda vile ulivyoamurisha. Haleluya. Na neno iliongea kwamba jana hapa usiseme vitu kidogo, sema vitu vikubwa vikubwa, vitu vinono vinono, ng'ombe vinono vinono, mbuzi vinono vinono, vitu kubwa kubwa. Hata pesa hapana itisha pesa kidogo, itisha pesa mingi, kwa sababu yule ambaye tunayemwabudu ni tajiri. Jana niliwaambia mzee mmoja Nyali amekutana na rais, hakujua ni rais, na nimewaambia hii mfano ndio ufungue akili yako. Rais akachungulia kwa dirisha, alimsimamisha ndio gari nyingine ipite. Rais akasimama. Haleluya. Rais akamwambia, unataka nikufanyie nini? Ni nini unataka? Ni nini unataka? Kwa sababu yeye alikuwa ajui yale anataka na hakukuwa tayari kwa yale anataka. Aliona ile uniform ako naye kwa mwili kimezeeka, anataka ingine mpya. Akamwambia rais, nataka nini? Uniform ingine mpya. Akapewa hiyo. Akaachilia utajiri, akaachilia pesa. Kwa sababu angemwambia rais, mimi nataka milioni 10, angepewa saa hiyo, kwa sababu ameambiwa ni nini unataka nikutendee. Mtu wa Mungu lazima utembee na roho ya Mungu na hekima. Wakati Yesu anabariki watu na wewe unabarikiwa. Na unaomba vitu vikubwa vikubwa, vitu vinono vinono, yaani vitu ambaye ni mzito katika maisha yako, kwa sababu maandiko yanasema wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Ukijua ya kwamba wewe ni mbarikiwa, utaomba vitu vinono vinono. Unamwambia Mungu, hii kioski yangu ndogo, hii kibanda yangu ndogo, hii kuuza sabuni, Bwana ukaibariki ikiwe kubwa. Mtu wa Mungu anaendanga hivyo. Mtu wa Mungu anaona kitu kidogo ikiwa kubwa. Wale wanatembea katika roho ya Mungu, kwa sababu anajua katika anga yake, yule ambaye ako katika anga yake ni tajiri. Haleluya. Kwa hivyo ukitembea na Mungu, unatembea na Mungu tajiri, Mungu ambaye anaweza. Unatembea na mtu na Mungu ambaye anaweza, amefanya vyote, na zaidi ya yote amekubadilisha akakuita mtoto wangu. Sasa mtoto lazima arithi vitu ya baba yake. Lazima arithi vitu ya baba yake. Ni ile tu watu hawaje, mawazo yake hawajamtambua Mungu. Wakati utakapojua Mungu ya ukweli, utajua kwamba mimi si sawa na wengine, mimi ni mtoto ya mfalme, na nina uwezo ya kusema Mungu nipatie hii, badilisha biashara hii niende kwa ingine, badilisha hii nyumba niende kwa ingine. Nilikuwa naishi nyumba ndogo niende kwa kubwa. Nilikuwa sina ploti nimepata ploti, sina shamba nimepata. Haleluya. Watoto walikuwa wasikii kwa shule yangu, sasa wanasikia. Unaamrisha watoto wasikie mwalimu na wajue kitabu. Wakifunguliwa kitabu, brain yake inakuwa wazi. Unaamrisha hiyo, watu wako wanakuwa wenye akili. Mtu wa Mungu ni kuanza kuamrisha mambo katika anga. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaamurisha vitu katika anga yako, alafu Mungu anaanza kutenda hayo. 92 Zaburi, mtumishi wa Mungu. Haleluya.
92. 92 verse 1. Na usome na 2. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anasema ni neno njema kumshukuru Mungu. Yaani ni jambo ambaye inafaa na kuliimbia jina lake na kuitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, kwa umenifurahisha Bwana. Kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo yako mikono yako. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Nimetangulia kusema ibada hii ni ya kushukuru Mungu. Mtumishi Daudi ambaye ameandika kitabu hiki amesema hii maneno. Yeye alikuwa ni mtu tajiri. Daudi alikuwa ni mtu anaheshimiwa sana. Lakini aligundua ya kwamba ni neno njema kumshukuru Mungu. Yaani kumwambia Mungu ni asante kwa sababu umefanya hii, ni jambo jema. Na kutangaza fadhili zake na rehema zake wakati wa usiku hata mchana. Akaongeza akasema na kuliimbia Mungu kwa kinanda ya nyuzi 10. Yaani anamaanisha ile gitaa na vinubi na ile drums na kumchezea Mungu. Haleluya. Alijua ya kwamba nikishukuru Mungu, Mungu anashuka kwa sababu ya shukurani. Mungu atafurahi kwa sababu nimemwambia asante kwa yale yote ambayo uliyenitendea, na atanipatia nyingine. Ukimwambia asante kwa ile, atakuongezea. Ukimwambia asante kwa ulinzi, atakuongezea masiku. Miaka yako itaongezeka kwa kushukuru Mungu. Akasema ni neno njema kumshukuru Mungu na kuliimbia Mungu na kulitangaza rehema zake wakati wa usiku na kuliimbia kwa nyuzi 10 na kuimba kwa sauti nzuri. Akasema ni neno njema. Kwa hivyo katika mwaka huu, siku ya leo tarehe 1, una jambo ya kumshukuru Mungu kwa sababu wewe bado unajiona wewe mwenyewe, bado unaona jamii yako, bado unaona watu wako wako hai, bado wewe unamjua fulani na anakujua wewe. Inamaanisha kwamba Mungu amekulinda na watu wako. Sasa wewe uko na jambo ya kumshukuru Mungu siku ya leo katika jina la Yesu, na kuliimbia jina lake. Daudi alipotazama akaona hakuna kitu nyingine njema kama kushukuru Mungu na kumwimbia Mungu na kusikia ya kwamba nguvu za Mungu zimeingia, kwa sababu Daudi alikuwa anatafuta zile nguvu za Mungu, akatafuta Mungu mpaka kwa milima, kaangalia milima akasema hii milima Mungu yuko hapa. Akasema msaada wake inatoka kwa Mungu aliyeziumba hizi milima. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo una jambo leo ya kumshukuru Mungu na unakuwa serious kumshukuru Mungu, sio mchezo, hapana mchezo. Ndio Mungu aweze kukulinda katika mwaka mpya na mambo yako iende vizuri katika mwaka mpya, kwa sababu maandiko yanasema sisi sio mkia, sisi ndio tuko mbele.
Hata watoto watakapoenda shule watakuwa wa kwanza. Akili yao itafunguka. Wakiangalia kitabu wanaielewa ile kitu iko kwa kitabu. Kwa sababu sisi ni watu wa mbele, si wa nyuma. Kwa hivyo vile tumekuja kushukuru Mungu leo, vile umekuja kumwambia Mungu asante kwa sababu Bwana umetenda. Mungu, nilikuwa mgonjwa ukaniponya. Mungu, nilikuwa nimepitia hali ngumu ukaniokoa. Mungu, unajua hali yangu vile ilikuwa, lakini Mungu ulisimama na mimi. Unamwambia, unakumbusha Mungu mambo ambayo wewe uliyapitia, na Mungu anasikia. Mungu, nilikuwa nimepitia mahali ambaye si sawa, Mungu ukasimama na mimi. Ukasimama na mimi. Kulikuwa na maadui wanataka kuniangamiza, lakini Mungu ulisimama na mimi. Haleluya. Mungu ulisimama na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa Mungu lazima uwe na roho ya kurudisha shukrani. Haleluya. Ni mtu mmoja tu alirudi kwa Yesu akashukuru. Wewe ambaye umekuja leo kushukuru, Mungu anakutana na mahitaji yako leo. Unakutana na mahitaji ile wewe umemwambia katika jina la Yesu. Maana umekuja kwa nyumba ya Mungu kushukuru. Na Mungu atakuinua. Na Mungu atakubariki. Atasikia maombi yako. Mahali utapitia, barabara ambayo utapitia, Mungu atakuwa amekutangulia. Mungu atakuwa mbele yako. Daudi akamwambia Mungu, siwezi kwenda bila wewe. Nitakapoona miti zinatingizika nitajua wewe uko mbele, ndio nianze kwenda. Sasa wacha Bwana atangulie kazi yako, afya yako, biashara yako, elimu yako, atangulie. Utakapoona wametingizika, wewe unaanza kwenda pamoja na Bwana. Kasema kama si wewe Bwana hatungepona. Kama si wewe singepona. Israeli wakasema kama ingekuwa ni Bwana, maadui wangetumeza. Na leo hii kama ingekuwa ni Bwana, ungekuwa umemezwa na ile mwaka. Haleluya. Lakini leo tuna ushuhuda ya kwamba Bwana ametulinda mpaka tukafika mwaka nyingine. Tuna ushuhuda hiyo kwamba Mungu amesimama pamoja na sisi. Tunaweza tukashuhudia leo kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na tunaweza tukagundua ya kwamba kumbe Mungu yuko kwa upande wetu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Wewe uko na ushuhuda ya kwamba Mungu amekulinda na kwamba Mungu yuko katika upande wako. Maanake kuna watu wako jela na wewe uko jela. Kwani unafikiri ilikuwa ngumu wewe uende jela? Ama unafikiri wenye wako jela wamefanya makosa? Kuna wale wako jela hawajafanya makosa, wamewekelewa tu. Kwa nini wewe ukuwekelewa kesi na uende jela? Na mashahidi katolewa na ukaenda jela? Si wote, msifikiri wenye wako kwa jela wana makosa. Wamewekelewa makosa. Na kuna wale wametenda makosa. Kuna wale wamefanya makosa na kuna wengine hawajafanya. Maadui yako Mungu alifanya wakaanguka, wasikuwekelee makosa. Polisi wasikushike katika jina la Yesu. Lazima uangalie hiyo network pia. Unaweza unakutikana usiku na sheria inasema unaenda wapi usiku? Namwambia nilikuwa natoka kwa hii nyumba naenda, nilikuwa natoka kanisani nilikuwa naenda. Polisi akakuwekelea uongo na ukafungwa. Mungu alikulinda wakati ulipokutana na hiyo watu, wakakuona ya kwamba wewe ni mtu mzuri ukaenda. Hiyo polisi hakukuwekelea uongo. Haleluya. Kwa hivyo lazima uangalie kona zote, si wewe ni mzuri kuliko wengine. Mungu anakuondolea maadui zako, na maadui wanateleza wote, wanaanguka. Wanaotaka kukupiga wanateleza wote. Hata wale wanakutumia roho mbaya ya waganga na wachawi, wakikutumia inakuwa diverted, wewe unabaki ukiwa vile ulivyo. Walikutakia ukuwe mgonjwa na hukukuwa mgonjwa. Walikutakia ufe na hukukufa, kwa sababu Mungu alikuwa upande wako. Katika jina la Yesu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo tuna sababu leo Ya kumwambia Mungu ni asante kwa hii tarehe 1. Wale ambayo wanagundua Mungu, wanajua siri za mbinguni, ni kumwambia Mungu asante kwa yale uliyonitendea. Maana Mungu anasema, maandiko yanasema ya kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya, inua mkono yako kwa jina la Yesu. Wangapi wanasikia mafundisho? Amen. Paulo alipokuwa gerezani, yeye alifungwa jela kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sasa alipokuwa gerezani, akaandika kitabu, akaandikia kanisa lilikuwa Filipino. Akamwambia, sasa furahini katika Bwana siku yote. Tena nasema furahini. Na ako jela kwa sababu anga yake, mwili ilikuwa imefungwa, lakini roho ijefungwa, ilikuwa inafanya kazi. Akasema shukuru, yani furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema fanya nini? Na mtu ako jela. Hakusema kanisa waende umwangalie. Hakutaka ati oh, hamjakuja kuniona kwa cell, kwa jela, hamjakuja kuniona. Yeye alisema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Roho yake ilikuwa katika utumishi. Roho anga yake ilikuwa nje ikihubiri Injili na wamefunga mwili. Tunamuona siku nyingine amefungwa tena, amewekwa kwa cell. Sasa yeye akaona katika ile anga ya kumshukuru Mungu, kumwambia tu Mungu ni asante. Amen. Haleluya. Kamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu niko hapa. Wakaanza kuimba nyimbo. Haleluya. Wakaimba nyimbo. Haleluya. Wakaimba kwa kuwa wewe ni mwema, asante. Wakiwa kwa jela, kwa sababu walikuwa kwa spirit. Wakashukuru Mungu kwa sababu kwa yale ametenda. Wakashukuru Mungu. Nyimbo ilikuwa inasema ni asante kwa sababu Mungu umetutenda hivi, umetulinda na maadui. Hiyo ni Paulo na Sila. Walipoimba kwa roho, Mungu akatembea, akashuka kutoka mbinguni. Yesu akashuka mwenyewe kwa gerezani. Akashuka hapo mwenyewe, akajileta kwa ile gereza. Haleluya. Na yeye mfalme aliposhuka na akifika hakuna mfungwa tena. Ilibidi ile gereza milango zikafunguka kwa sababu Yesu ameingia pale. Kwa sababu mfalme akiingia hakuna mfungwa tena. Sababu Yesu ameingia, hakuna gereza, walifunguliwa wote. Mpaka askari wengine wakataka kujiua. Paulo akamwambia, hapana askari, usijiue, amini Yesu na ubatizwe katika jina la Yesu. Wakati pia wa Elisha, Waisraeli wakaimba nyimbo wakati maadui walipokuja. Walikuwa na silaha na hawana silaha, silaha yao ni nyimbo. Wakaanza haleluya, na wanaenda kwa vita, wale wanakuja na vita na hawana, wakaanza kuimba haleluya, haleluya, na wanaenda kwa vita kwa nyimbo peke yake. Wanashukuru Mungu kwa nyimbo peke yake. Mungu alitokea pale na kuipiga ile majeshi yote chini, wakawa vipofu wote wote, kwa sababu ya kushukuru Mungu. Lazima utembee na Mungu kwa nyimbo, Mungu hukuja. Bwana akamwambia Waisraeli, hamuna silaha, nataka kubomoa mji wa Jericho, zungukeni tu mara 7 na kupiga kinanda, wa kupiga gitaa na kupiga baragumu ile pup, pigeni tu mara 7. Walizunguka kwa imani mara 7, zikaanguka chini kwa nyimbo peke yake, kwa sababu ya kushukuru Mungu. Na ndio neno linasema ni neno njema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lake. Na hiyo tutaomba katika hiyo Zaburi 92, na kuliimbia jina lake kwa nyimbo tu, kushukuru Mungu. Hata ukiwa nyumbani, wakati unaponasikia kwa nyumbani, saa ingine unasikia mambo imeharibika nyumbani, imba tu, unaanza kuimba asante Mungu, haleluya. Unasikia roho inakuja, ile shida inaanza kuondoka kwa nyumba.
Imba tu, waanze kuimba, anza kushukuru Mungu kwa nyumba yako, mambo inaanza kufunguka. Kwa sababu Mungu akisikia nyimbo za sifa anakuja hapo na anakuja kukuokoa. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Mungu anakuja kukuokoa kwa sababu za nyimbo za sifa ya kumshukuru. Wakati unasikia spirit yako iko chini, anza kuimba, anza kushukuru Mungu. Maadui wataanza kutoroka, wataanza kuondoka, kwa sababu mwenye wimbo, mwenye kusifiwa amekuja, amefika. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo katika ibada ya shukurani tunataka kumshukuru Mungu. Amesema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lake. Tunataka kushukuru Mungu, tuimbe, tusikie kwamba umeshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu ni Mungu ametupatia nafasi tukakuja hapa. Leo ni Jumatatu, hapana Jumapili. Jana nimeona watu Kasarani Nairobi, watu thousands of people walikesha huko Kasarani wakishukuru Mungu, wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Harrison Ng'ang'a. Thousand people Kenyans walikimbia kwa Mungu usiku wa kuamkia leo. Watu walikuwa wengi kwa sababu watu wa Kenya wamejua ya kwamba tusipokimbilia Mungu mambo ni mbaya. Utaangalia katika runinga yako, watu walikuwa wengi uwanja wa Kasarani walijaa kwenda tu kumwambia Mungu asante kwa sababu ya hii mwaka. Hii mwaka haijawahi fanyika mkutano kama hiyo Kenya. Watu waende Kasarani usiku, watu wengi wengi sana. Utaangalia. Na ujumbe ambaye mtumishi wa Mungu alikuwa anatumiwa na Mungu ni ile ilikuwa hapa jana usiku, kwamba omba ubarikiwe, omba vitu vinono vinono, omba. Akasema ya kwamba nyinyi muombe na usitie shaka. Mtumishi wa Mungu roho ikamshukia, nikaona ni roho imemshukia. Akasema pata kazi bila document. Nikaona haleluya. Ay. Akasema upate kazi bila document. Haleluya. Wakati unapogundua Mungu ya kwamba anaweza, anaanza kufanya kazi ndani yako. Ukijua tu anaweza, anaanza kufanya kazi ndani yako. Simama kwa jina la Yesu, simamieni kwa miguu yenu.